Tangu kuchukua hatamu kwa Rais William Ruto ni mara ya nne sasa, gumzo kuibuka kuhusu kuongezwa kwa miaka ya hatamu.
This enables the president to have a good opportunity to form and establish a formidable team to deliver his manifesto.
Term limit should not be 2 terms, and the person should be removed through the ballot. Then it should be something to do with age limits.
Want for continuity is that I will want the Kenya Kwanza government to rule at least for the next 50 years, so that similar to ANC in South Africa and Chama cha Mapinduzi in Tanzania.
Kwa sasa si rais pekee, ila pendekezo kupitia kwa mswada unaofadhiliwa na seneta wa Nandi Samson Cherargei imewajumuisha wabunge, magavana na hata wawakilishi wadi kuhudumu kwa kipindi cha miaka 7 na wala sio 5 ilivyo kwa sasa.
I know this thing is unpopular, especially for people who want to become presidents. And that is why I've seen even, and you know, interesting in Kenya, I've seen some governors who are serving their second term have been calling me, some MCAs. They have been asking, why don't you include us in this proposal of extension of term? Because they want also to be part.
It is too early to test the waters with that kind of statement. Kenyans are suffering.
We knew all along that President Ruto was envious of the record that has been set by his close friend Yoweri Museveni.
Kenya is not ready for extending the life of the presidency.
Aidha, mswada huo vilevile unapendekeza kubuniwa kwa ofisi ya waziri mkuu atakayeteuliwa kutoka kwa upande wa wingi bungeni na rais.
Mimi nataka niambie Cherargei awachane na hiyo maneno na asiongee, awache kabisa.
Tunakataa kinakanaka kabisa. Tunataka hiyo limit ya president iwe tu hiyo miaka 5 5. Mtu akifaulu kwa 5 atutengenezee maendeleo aende nyumbani.
Kuhusu kubanduliwa ofisini kwa magavana na manaibu wao, pendekezo la mahakama ya juu kupewa jukumu hilo pekee la rufaa itakayokata na mlalamishi limetolewa. Uamuzi utatolewa ndani ya kipindi cha mwezi mmoja. Na itakuwa ni heri njema kwa serikali za kaunti ambazo zinapendekeza kupata mgao wa asilimia 40 ya mapato ya taifa kutoka asilimia 15 ambazo zinapaswa kupata, ila mvutano umekuwepo kuhusu hilo. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.